Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu akikutizama una kheri fulani, alafu baada ya kukuangalia tu ile kheri ikaharibika. Mtu umepanda kwenye mti, akikutizama tu ukaporomoka ukadondoka kwenye mti, lakini hajasema chochote. Hicho ndo kijicho. Ina maana mtizamaji akimtizama mtu itakiwa akimwona na jambo zuri aseme masha Allahu tabarakallah, kwa sababu anaweza akamdhuru bila yeye mwenyewe kutarajia. Ama uchawi lazima mtu akukusudie akuroge, ama anavyokuroga sasa hatujui wanarogaje, lakini kuroga ni sharti mtu ashirikiane na mashetani wa kijini. So mashetani wa kijini ndio watumikiao uchawi. Kwa hiyo wakitumia njia hii, hiyo ndio tofauti ya uchawi pamoja na majini. Ndugu zangu Waislamu, leo nimefarijika toka nije msikitini hapa, japo sadaka hazikupatikana nyingi, pengine japo hatujahesabiwa, na japo hutuba ilikuwa ndefu mno ya kuchosha, lakini inaonekana vijana wenzangu wameelewa hutuba. Leo nimeona wamekuja kwa mbio sana kutoa sadaka. Mimi niwaombe isiishie leo, niwaombe isiishie leo. Yuko kijana mmoja na sina haja ya kumtaja, lakini ni watu wangu wa karibu. Mnajua pale nyumbani kwangu leo nafanya sadaka za kuchinja. Basi na yeye leo hata sikutarajia amenipa 20,000, akanambia kama itaruhusiwa kile kichinjo cha leo na mimi niwekwe, ile gharama ya mbuzi na mimi niingizwe na mambo yangu. Alivyotoa vile, kwa sababu leo nilikuwa najua nakuja kutoa hotuba gani, nikamwambia twende tukasali Ijumaa. Nilikuwa nataka nimfidishe tu kwamba alichokifanya ni kitu kikubwa sana, na hilo alilolikusudia kwa uwezo wa Allah litakuwa kwa 100%. Sadaka. Waislamu, Mwenyezi Mungu siku zote haanzi namba moja kuondokea, anaanza namba mbili. Namba moja lazima uanze wewe, lazima uanze wewe. Mwenyezi Mungu alipotaka kumuonesha Nabii Allahi miujiza, aliacha kwanza Musa aanze namba moja. Wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi una nini? Akasema bakora. Kisha Mungu ndo akaingiza namba mbili, akaionesha miujiza. Kwa hiyo Allah anataka na wewe uanze, kisha aoneshe shani yake. Lakini sadaka hizi sijui kwa nini mawaidha yakifanyika muda huo huo mtu yuko tayari kutoa, lakini baadaye imani inashuka, hatoi tena. Basi kukwama kwetu kote huko ni hiyo kutokutoa. Tujitahidini sana kutoa mabwana, na sisemi lazima mtoe msikitini tu, popote pale toa. Jitahidi siku isipite, toa sadaka, toa sadaka. Kuna watu wanajihesabia tu, mimi zamani mambo yangu yalikuwa hivi. Oh, ulishuka. Unajua Mwenyezi Mungu akikupa anakutizama utafanya nini? Usiwe na historia tu zamani, hatutaki mtu awe zamani zamani, maisha bado yanaendelea. Inawezekana una miaka 20 mbele ndo ufe. Sasa hivi mambo yameanza kuwa magumu, huoni utateseka hapa katikati.
Hata mapiga hiyo mimi. Hata mapiga hiyo mimi.
Mashaallah. Mwenyezi Mungu, naomba Mungu Vijana wote wa msikiti huu awafanye watu wakubwa katika nchi hii, semeni amin, kwa sababu ya sadaka hizi. Inatia moyo sana, inatia moyo, inatia moyo. Ngoja na mimi nitafute fungu langu, akili kwa naweza ukasema sema tu. Mimi nitafute fungu langu, Sheikh Juma atafute lake, Sheikh Suleimani fungu. Yule katoa 50, mimi natoa 60.
Takbir.
Akiongeza na mimi naongeza. Hili la kwangu, na mimi niombeni Mungu, mmoja kati ya wake zangu anaumwa, Allah ampe shifa inshallah. Allah ampe shifa. Waislamu, hakuna maswali, ila nitumie dakika 15 tu. Kuna maudhui tulivyokuja pale nje iliguswa, kama muda unaruhusu niseme kidogo Sheikh Suleiman.
Tafadhali.
Ni historia. Masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa aina mbili, Muhajirina wal Ansar. Wale Muhajirina ni kutoka kuhama na Mtume kuja Maka. Ansar ndio wale walowapokea wenzi wao. Na wale sahaba Muhajirina wana makabila makuu mawili, Aus na Khazraj. Na kabila mbili hizi wana kiongozi wao anaitwa Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Siku alipokufa Mtume Muhammad, sahaba Ansar wakakutana katika jumba la Saqifatu Bani Saida, wakimtakadimisha kiongozi wao Saad bin Ubada kwamba yeye awe kiongozi baada ya Mtume Muhammad. Na yeye akatoa maneno mazito juu ya umuhimu wa Mtume kuwaweka mbele sahaba Ansar. Sahaba Muhajirina wakasikia habari hizi, ambao walikuwa sena Abu Bakr ni Siddiq, Umar al-Faruq, Abu Ubaida, Amir bin Jarrah, Aminu Umma. Wakaenda mbio katika jumba la Saqifatu Bani Saida, wakawaambia wenzi wao, lam yudfanu nabiyyun ba'd, jamani Waislamu, hata mtume hajazikwa, mnafikiria mambo ya khilafa na uongozi, na mawaki ya mambo hayaoneshi kwamba uongozi uje upande wenu. Haya mambo nayataja kwa sababu yanaletaleta utata, na kuna baadhi ya watu wakitajwa baadhi ya masahaba wanalaani masahaba wote radhiallahu ta'ala anhum. Akasema Sayyidina Saad, akasema kwa sababu Mtume kasema, law salaka an-nasu tariqan wa salaka al-ansar tariqan la salaktu tariqa al-ansar, ya reti watu wangekamata njia hii na sahaba Ansari wakashika njia hii, Mtume anasema mimi ningeshika njia ya Ansar, sahaba Ansar. Hamuoni kwa jambo hili Mtume katuweka mbele, katutanguliza, kwa hiyo si tunafaa kuwa kiongozi baada ya kufa kwake. Akanyosha mkono Umar al-Faruq akataka kusimama, lakini Sayyidina Abubakar kumtizama, ambia wewe una hasira za karibu, wewe una jazba ya karibu, ngoja mimi kwanza. Akasimama sahaba Abu Bakr ni Siddiq akaeleza mazuri yote ya sahaba Ansar, na hii ni hekima na busara. Kisha akaeleza mazuri yote vile vile ya Muhajirin. Kisha akasema kana nabiyuna Muhammad kana Qurashiyan, mtume wetu Muhammad alikuwa ni Mkuraishi, na Waarabu wote wamekubali kuwa chini ya Makuraishi, ashrafi qabilatin fi Makkah al-Mukarrama.
Kwa hiyo wenye haki ya kumkaimu ni wale makuraishi wenzi wao. Sasa mimi nina rai yangu, faminna amirun wa minkumul wuzara. Hapa sisi maamiri watoke kwetu, viongozi watoke kwetu sisi watu wa Maka, na hapa Madina watoke mawaziri. Akasimama mtu mmoja anaitwa Said bin Mundhir, huyu ni sahaba Ansar. Akasema, ya ayuha al-ansar, ya ma'shar al-ansar, sikilizeni wenzangu wa Madina, fa in aba haulai illa ma yuridun, ikiwa hawa jamaa wa Maka hawataki sisi tuwe maamiri zao, hawataki tuwe sisi maraisi, basi msimamo wetu tunasema faminna amirun wa minhum amir, basi sisi tunasema kwetu sisi atoke raisi na kwao watoke raisi. Eti nchi moja ya Tanzania atakawe marais wawili, mnapaonaje hapo? Akasimama Umar al-Khattab baada ya Said bin Mundhir akasema, la yajtami ithnan illa fi qarnin wahid, hawawezi kusimama fahari wawili zizi moja, nchi moja, maraisi wawili watafikishana pahala pabaya sana. Nani atakubali kushika amri ya mwenzie? Rai yangu ni ile ya Sayyidina Abu Bakar, faminna amir wa minkum nuzara, nyie maansari tupate mawaziri hapa, halafu na sisi kwetu watoke mapresident. Akakaa Umar, akasimama tena Said Mundhir akasema, ya mashar al-ansar, nisikilizeni, ikiwa hawa watu hawataki, fala tulfituhum, msiwakubalie, takunu sababan lifaqdi imaratikum, itakuwa sababu ya kukosa fungu lenu. Watachukua jamaa ya Wamaka, hawataki hapa, lazima atoke rais nao wamtoe rais wao. Hapa rais ataongoza Madina, mwingine ataongoza Maka, khalas. Ikabidi asimame Abu Ubaida aminu umma, ambaye alikuja pamoja na kina Sayyidina Abu Bakar. Akasema Sayyidina Abu Ubaida, qad radhiya Rasulallah Aba Bakr fi amri dinina wa man la nardha fi amri dunyana. Alisimama akasema Abu Ubaida, Mungu amlipe, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtanguliza sana Sayyidina Abu Bakar katika mambo mengi ya kidini, kamtanguliza sana. Ni kweli Mtume kamtanguliza, hii ni ishara kwamba awe kiongozi. Siku hiyo Mtume anaumwa ataka kufa, akasikia akasema, muru Aba Bakar an ya ummu nnas, mwambieni Abu Bakar awe imamu akasalishe wenzie. Mama Aisha asema la yutiq, hawezi huyu Abu Bakar, hata hawezi, kwa sababu akisoma aya mbili tu, inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba, akisoma tu ataanza kulia. Si unaona ndugu yetu mmoja alikuwa akilia kwa sababu ya qiraa. Qur'ani inaliza, Qur'ani inaliza. Na kama hujai kulia kwa Qur'ani, muombe Mungu akulize inshallah. Rehma imekushukia. Sayyidina Bakari alikuwa na imani mpaka watu wakamwambia, ya Aba Bakar, bima arafta rabbaka, hivi wewe umemjuaje Mungu wako hasa? Kwa kitu gani mpaka umepata unapigiwa mifano ya imani? Akasema, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu, nimemjua mimi kwa taufiki yake tu, taufiki ya Allah. Na huyu bwana ana imani si mchezo. Abu Bakar wallahi ana imani hatari. Lile tukio la Isra wal Mi'raj, hata wale Waislamu dhaifu walirtadi, walidhani Mtume kasema kwa bahati mbaya. Watu walimfuata Abu Bakar, maana yeye hakuwepo hapo, hebu tumfuateni. Akaulizwa, hal sami'ta madha qala sahibuka, alichoongea rafiki yako leo umekisikia? Wa madha qala, kwani kasema nini? Asema li annahu usriya min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Leo katuambia eti kwa usiku mmoja kaenda Kaenda Palestine, alafu karudi Maka hapa baina dhahara, yakaenda usiku mmoja karudi. Unajua Sayyidina Abubakar alisemaje? Fa in kana qal wallahi faqad sadaka, kama amesema hamjamzushia hatakuwa ni ukweli. Mzee Abu Jahal alisema, we mtu mzima ovyo nawe hata ufikiri hichi kitendo hichi. Asema li annani usaddiquhu ab'adu min dhalik, mimi namwamini zaidi ya hivyo, hata angeniambia ameenda mpaka mbingu ya saba, na hapo hata hajaambiwa. Wewe unaona tunakutania, hem, twende twende ukamsikie mwenyewe alipofika. Aelezea jamaa yako asikie. Ambia Abubakar, laqad usiritu ila aina, anasema nimepelekwa usiku mpaka wapi? Mpaka Palestina kwa usiku mmoja. Abba anasema sadaqta ya Rasulullah, ni kweli. Sadaqta ya Rasulullah, ni kweli. Alimwamini Mtume sana. Sasa huyu Mtume alimtanguliza sana kwa imani yake. Mama Aisha anazuia, asiende kuswalisha, akiswalisha watu watapata tabu, kwa sababu kidogo tu ataanza kulia. Hata Sheikh Omar Muia alitaka kulia hapa kwa mbali. Simlisikia eh? Yaani kama ulikuwa na moyo wenye uhai ulisikia. Maana Imam Ghazali asema miongoni mwa nyoyo zilizokufa ni mtu ambaye Allahu Akbar hayupo ndani ya sala, yuko Tabata huko anatafuta spare, kumbe yuko hapa. Na usishangae akafungua hapa attahiyatul mubarakatu, Allahu Akbar. Unafanya mchezo. Mimi siku moja niko markazi kwetu kule, mtu mmoja ameshika, njoo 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 njoo, kaambia nini? Njoo njoo bwana njoo. Angalia jamaa anasali, kavaa tracksuit, anasali, kiungo chake cha uzazi kimesimama hivi ndani ya sala. Hii hatari hii. Wallahi mtu mzima kimesimama kabisa. Basi maliki yaumiddin, afu kafumba macho kwanza. Nikamwambia anafikiria mbali huyo. Sasa tukawa tunamtizama ataruku vipi ile kuruku, kazuga hivi kajinyonga nyonga hivi, Allahu akbar, watu walivyomuona. Hatari sana hii. Hiyo hatari hiyo ndani ya sala. Ndani ya sala matatizo makubwa sana. Huyu hawezi. Basi Mtume akaambia Aisha, antunna sawahiba Yusuf, nyinyi ni sawa sawa na Saida Zuleikha. Yani Mtume anamkemea mkewe, hamshauriki. Mimi si nishasema awe imam bwana. Hata siku nyingine Mtume akasikia kiraa, bismillahir rahmanir rahim, asema nani anasalisha? Ambia Umar ibn Khattab. Sema ya aballah wal muslimun fa aina Abu Bakar, kwani Abu Bakar yuko wapi? Ina maana anamtanguliza. Abu Ubaida anasema qarradhiya Rasulullah, Mtume kamridhia huyu katika mambo yote ya kidini. Fahalla nardha fi amri dunyana, kwa nini sisi tusimridhie katika jambo la kidunia bwana? Na dini kwetu muhimu zaidi. Afanywe kiongozi. Kisha akakaa. Alipokaa akasimama tena Said bin Mundhir asema, bwana, mambo yetu ni yale yale, hawataki wachague rais wao na hapa kwetu rais. Hapa kukaa kuna tanaqudh, hiwar baina muhajirina wal ansar. Hapo umma ukawa unaelekea katika mazungumzo si mazuri, fitna. Na hapa Mayahudi walipata sauti ya kusema, wakasema ama Waislamu ni watu wabaya, eti mtume wao hajazikwa wanagombania uimamu. Jamaa hawa walipata sauti ya kusema, wakawa wanamwambia Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali akawaambia, afadhali ya sisi Waislamu kuliko nyie Mayahudi wabaya zaidi. Nyie mnavuka mkiwa 600,000 kutoka Masri kwenda Palestine. Nabii Musa kapiga bakora yake ikatoka njia, mkawa mnavuka. Mlipofika upande wa pili kwa Sayyidina Shuaib, kwa Ashabul Aika, walipofika upande wa pili wakawakuta watu wanaabudia sehemu ya misitu, wanaabudia vinyago, wanaabudia masanamu. Watu wa Sayyidina Shuaib wanaombea Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, tutengenezee na sisi miungu ya kuabudia kama wenzetu wanavyoabudu hivi sasa. Hata maji hayajakauka miguuni, washamsahau Mungu alowavusha. Sasa sisi na nyie bora nani? Lakini sisi mpaka mazishi ya Mtume tunamtaka kiongozi wetu ni nani, ili yawe ya aina yake kabisa.
Akasimama mtu mmoja anaitwa Said ibn Bashir. Said ibn Bashir ni mtu wa Madina. Huyu ndo alimaliza mjadala. Alivyosimama akasema, ya ma'shar al-ansar, ndugu zangu maansar, nyinyi hapo ndo watu wa mwanzo awa wa nasar, ndo watu wa mwanzo kumpokea mtume na kumnusuru na jamaa zake. Sasa msio watu wa mwanzo nyinyi, fitna ikaanzia kwenu. Msianze kubadilisha mafahima alislam, msilete fitna. Kweli sisi jahadna wasabakna, jahadna fi sabilillah, kweli tumepigana kwa kiasi kikubwa njia ya Mwenyezi Mungu, na mtume katusogeza, katutanguliza sana, katuheshimu. Lakini haya yote ibtighaa mardhatillah, tulikuwa tunatafuta radhi za Mungu, sio uongozi. Leo nani anataka atawale mbele ya Makuraishi? Wasikilizeni jamaa, viongozi wenu. Nani ataka asimame mbele ya Sayyidina Abubakar ni Siddiq? Nyie vipi? Mbona mnafeli nyie? Taka kuleta fitna. Said bin Bashir kisha akakaa chini. Alivyokaa chini, kwa kuna tanakudhati, migongano wenyewe kwa wenyewe maansari, kisha kimya. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alivyoona kimya, akaona wameelewa, akasimama akamchukua Abu Ubaida aminu umma na Umar al-Khattab, akanyanyua mikono yao juu, akasema laqad raditu hadhani rajulan, laqad raditu bikum, nimeridhika kwenu nyinyi watu wawili, Umar Faruqi au Abu Ubaida, mmoja wenu mumfanye kiongozi wenu, chagueni mnayemtaka. Mnamtaka nani? Abu Ubaida awe ndo amira almu'minin au Umar? Umar akashusha mkono wake chini asema, Sayyidina Abubakar, an uqaddima ra'si fayudrab fahuwa ahaqqu ilayya an atawalla imarata amamak, mimi kutoa shingo yangu ikatwe bila ya dhambi, jambo hili napenda kuliko kuwa kiongozi mbele yako. Mimi niwe kiongozi na wewe upo, na heshima gani mimi? Mimi niwe kiongozi wewe upo, basi siwezi kuwa kiongozi. Baada ya pale akaja Said bin Bashir akamnyanyua mkono wake Sayyidina Abubakari, akamvoti, akamfanyia bai'a. Angalia masahaba walivyokuwa maajabu. Akataka kuukamata Umar, akawahi yule Said bin Mundhir alokuwa akipinga, huyo ndo mwenyewe huyu, takbir huyu ndo kiongozi wetu. Wanasema innal adhaima kufuha al'udhama, sawa. Mambo makubwa siku zote kiboko yake ni wakubwa. Hapa yalitaka kutokea mambo makubwa, lakini walivyokaa wakubwa yakawa yameisha, umma ukawa mmoja. Kifupi, Sayyidina Abubakari watu wote wakambei, kasoro watu wachache waliokuwa wanamuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Ali peke yake hakumbai Abubakar ni Siddiqi mpaka baada ya kifo cha mke wake Sayyida Fatima, na ilipita miezi 6. Na hapa kuna masala kidogo. Masala yenyewe ya kuwa hivi, alivyokuwa kiongozi wa Waislamu Sayyidina Abubakar alitoa hutuba ya dakika moja tu. Akaja Abdullah ibn Abbas na mama Fatima kwa Sayyidina Abubakar, akamwambia hivi, tumepata 637,000, sio? Naam, 600,000. Mwenyezi Mungu waliotoa wote
603,700.
3,700 waliotoa wote Mwenyezi Mungu awalipe 600,000. Imamu alisema tupate 500,000, lakini imevuka, imezidi. Basi kama tulivyozidisha, Mungu atuzidishie katika chumo letu inshallah. Waislamu, kwa haraka tu, akamfuata pale Fatima, akamfuata Sayyidina Abubakar, akamwambia nimekuja hapa, kuna ardhi ya babangu, nimeambiwa wewe ndio ushakuwa president wa Waislamu. Ile sio mali ya umma, ni mali ya Muhammad, ni urathi wangu na mimi ndo mtoto wake. Manake watoto wake wote walikufa, alibakia yeye. Naomba unipe, usije ukaja kutoa wakfu ukasema ipelekwe takwa hii. Sayyidina Abubakar akamwambia, mwanangu Fatima, Nikikuridhisha wewe ni sawa nimemridhisha Mtume Muhammad, na nikikuudhi wewe nimemuudhi Mtume. Lakini Mtume nilishawahi kumsikia akisema, nahnu maashira al-anbiya la nurath mimma tarakna sadaqa, sisi mitume haturithiwagi. Kule kuna waritha Suleimana, Daud. Nabii Suleiman kamrithi Daudi, hajarithi vitu, kwani ana mtoto mmoja peke yake? Alirithi dini, sio vitu. Mitume hawarithiwi, wanachokiacha ni sadaka. Na mwingine asema hata mimi hiyo hadithi nishai kuisikia. Sasa akasema nikikupa mwanangu nitakuwa nimekuridhisha wewe, lakini nitakuwa nimemkera Mtume Muhammad, nimeenda kinyume naye. Sasa ile ardhi sikupi, mimi naitoa sadaka wakfu kwa Waislamu mafukara. Si unajua mambo ya wanawake tena, akakasirika, akaondoka vibaya. Si unajua yale maneno pengine, basi utampata mwanao Aisha. Huyu hakumbai Sayyidina Abubakari mpaka akafa. Baada ya miezi 6 kufa, Sayyidina Ali akamuita Sayyidina Abubakar, akamtumia barua, ambia ya Abubakar, itina wala taati ma'aka ahadan, tunakuita usije na yeyote, njoo peke yako. Sayyidina Abubakar akaenda. Alipofika kule akaambiwa na Sayyidina Ali, sisi hatujaja kukufanyia bai'a kama kiongozi, si kwamba kuna chuki ila kama familia ya Mtume tulihisi na sisi tuna nasibu katika kuongoza Waislamu, na tukajua uongozi utarudi kwetu, lakini Waislamu wamekuona wewe, basi ni jambo la kheri, nami nitakuja jioni kukupa bai'a na wale ambao wote bado hawajakufanyia bai'a. Maslahi yake yote akayachinja ili umma usifarikiane. Akakubali Sayyidina Abubakar ni kiongozi. Alisimama, alitoa hutuba, siielezi. Nafikiri miaka 2 alitawala, akapata homa akafa. Mimbari ya Mtume ina ngazi takriban 3, kisha kiti chake. Alipanda ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Hakukaa kwenye kiti cha Mtume kuheshimu daraja ya Mtume, sema mimi nakaa hapa hapa. Na kabla hajakaa kwenye kiti na kabla hajatoa hutuba, alimfuata Umar akamwambia, kuanzia leo mimi sitaki tena uongozi wenu, chukueni uongozi wenu. Yaani hata sijakaa kiti cha urais tayari nshamkera binti wa Mtume Muhammad, kisha nisusia mimi Fatima. Umar akamtia kabali Sayyidina Abubakar, akaambia umkere, umfurahishe, hatuna kiongozi zaidi ya wewe, lazima uwe kiongozi. Kisha alivyokufa khalifa akaja Umar. Umar zama zake ndo lilikuja ili jina la amiri, lakini ilikuwa ni khalifa, yani alokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar alitawala miaka 10. Maskini alipokuwa akisali magharibi, alikuja majusi akamshambulia na panga za tumbo, akawa anakunywa maziwa, anaona yanatoka huko maskini. Alivyoona yanatoka akaona mimi siponi. Ikabidi achague watu 6, akasema baada ya mimi kufa wachagueni watu 6 hawa, mmoja wenu mumfanye kiongozi. Mtume alikufa hali yuko radhi nao, akamtaja Sayyidina Talha, Sayyidina Zubair, Saad, kisha akamtaja Abdurrahman bin Aufi, Sayyidina Ali na Sayyidina Uthman, watu 6 hawa. Mtume amekufa yuko radhi na wao, na ni masahaba wakubwa hawa. Kisha akaiambia familia yake, angalia watu hawa, na familia yake ni Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar yani baada ya Abu Huraira mwenye hadithi 5374, yeye ana hadithi 2000 kitu na mwisho 86. Yani kamshinda mpaka Saida Aisha kwa hadithi. Abdullah mtoto ana elimu kweli kweli huyu, na amesilimu kabla ya Umar mwenyewe. Abdullah bin Umar hata vita vya Badri alikuwa ataka akapigane, kazuiwa. Vita vya Uhud anaenda ananyosha vidole hivi ili aonekane mrefu akapigane. Naam. Niombeeni dua inshallah mwaka huu niende Maka. Na kuna mtu kanitamanisha huyo, lakini simtaji sasa hivi. Kanikaribisha tu kwenye taasisi yake, kama itakuwa hivyo, hata isipokuwa nikienda na taasisi nyingine nitaenda nitafanya hivyo. Aliniambia Shekhe, si tunaenda Maka, Watu wengi wanaishia pale Uhudi, lakini leo taasisi yetu japo mahujaji wachangie kidogo, tutaenda mpaka Badri. Na hapo Badri napapenda kama nini hapo. Nikaikanyage ardhi ambayo walishuka malaika, inni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin au musawimin. Hapo paliposhuka malaika wamefunga vilemba vya kijani na pataka hapo. Msinilaumu nkija na mchanga wa Badri, manake waganga nao hapo Badri lazima niende hapo. Si mchezo Badri bwana. Yaani wewe ukienda Maka umetoboa mashallah. Kuna Mpakistani mmoja, anajua Wahindi wana imani sana, alienda haram Maka. Pale Maka kuna mambo yamekatazwa, kuswali juu ya msikiti kule, yani tumekataza sehemu tano kusali, miongoni mwayo fauqa baitullahi alharam. Lakini siku za hija kuna mambo yamekatazwa, faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuka wala jidal. Hiyo rafatha, watu wanang'atang'ata maneno, hakuna kufanya rafatha. Rafatha ni tendo la ndoa, hakuna kujamiiana. Kwa sababu wanasema uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum. Rafatha ni jimai. Sasa ndugu yetu huyu alipotoka sijui Pakistan, alipofika tu Maka cha mwanzo kabla ya hija, kapanda na mkewe juu akashughulike kule mapema. Yaani hiyo ndio ilikuwa nia yao. Asema mke wangu tukifika Maka tukatafute mtoto wa kimakamaka pale. Wakakamatana. Sasa kamera zaona kuja, bwana vipi wewe? Ambia natabarak, tunatafuta baraka ya kizazi. Ambia watu wanazunguka chini hija wanatufu, nyewe mnatufu tawafu yenu nyingine huko juu inaendelea. Ni ule muhma. Unajua ukiwa Maka pale, nilikuwa naye rafiki yangu kakaa Maka siku nyingi, lakini hiyo raudha hiyo Maka hajaifika, japo yuko Maka pale. Kama umechukuliwa kikazi ni ngumu, na mtu akisikia Maka tu anajua akifika ni kama hapa Takwa. Unaweza ukawa unaenda Maka lakini ukaishia Mbeya huko, ukawa sehemu mbali ya Mbeya. Sasa bwana mmoja alikuwa anauza matunda maskini, nafikiri naye mtu kutoka Pakistani, kitu kama hicho. Siku miongoni mwa siku akapata nafasi ya kusali pale Madina, pale Raudha pale. Ukisali pale, ile ardhi ni ardhi ya peponi. Kwa hiyo anayesali rakaa mbili pale kana kwamba kasali peponi. Mwamba akapata ile fursa. Alipofika pale, si asali rakaa mbili, kasali nne kwa jazba. Ule utamu wake kazimia pale pale. Kazimia. Imani na mambo makubwa. Imani wao fikiri ukifika Maka wewe utakuwa hivi hivi kawaida. Yuko bwana mmoja ambaye ukifika Maka pale omba dua, Allahumma zid hadha baituka sharafatan wa tashrifatan wa mahabbatan wa fadlan wa jalalan. Siku anaenda Maka anaambia sasa hii ndio shurfa yenyewe, kordo ya Maka ndio hii, omba dua. Wallahi ilimtoka dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kaomba dua ya chooni Maka. Wanasema hajakosea, shida ya kufurahi. Sasa huyu ndugu yetu alivyozimia, si unajua Madina pale, akachukuliwa akaingizwa hospitali kule. Huoni wanawake ovyo ovyo sura zao pale Haram au Madina. Alivyoingizwa kule kafanyiwa huduma, akaamka. Sasa kuamka, si unaona, si unajua alienda kupigana na maisha. Sasa kuingia kuona kile chumba cha hospitali kilivyo, Maka kuna neema zake, kizuri, matairizi, mataa yale. Basi hakujua kama yuko hospitalini. Wallahi alikuwa anajua kaenda peponi. Alhamdulillah alladhi wa'adana sadaq. Asema tunamshukuru Mungu ametuahidi ya kweli janna, Sheikh. Janna. Si anakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nasali nikadondoka. Kutizama pembeni anamkuta nesi wa Kiarabu pale na pua yake na sura ile, apima pima vitu vyake na zile nguo za kidaktari. Yeye kutizama hivi hakujua kama ni daktari, akajua hurul aini. Akaambia hapa si pa kuzubaa, akamkumbatia, alhamdulillah. Sasa yule mwanamke nini ile kukataa, anasema huyu bado atakuwa ni bikra, bado mdogo, anaogopa ogopa, tuliambiwa. Sasa ile kelele yake Wakaanza kuja manesi kibao, wanaingia pale, naye anashukuru alhamdulillah, tati wahidan baada al-akhar, mmoja baada mwingine, wanakuja anahesabu, napewa hulaini wangapi? Ambia we bwana umezimia wewe. Ah, kumbe sijafa. Ufe vipi bwana wewe? Si mchezo, si mchezo, pepo hiyo. Kwa hiyo Waislamu, Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, niweke kituo maana hatuwezi maliza, nitaje mambo muhimu tu. Sayyidina Abu Bakar akatoa hutuba yake, kisha alipoondoka Umar akasema kuhusiana na Abdallah, akasema mtu yoyote asiingie katika asiasia, mambo ya kisiasa ya Waislamu katika familia yangu sitaki mtu ashiriki. Kama kuna kheri basi itoshe, nishaipata mimi baba yenu, na kama kuna shari basi ikomee kwangu. Basi wanasema aliopewa kazi ya kuwachagua wenzie ni Abdurrahman bin Auf. Katika watu walioteuliwa wakateuliwa watu wawili, Saina Ali au Saina Uthman. Akamfuata Saina Ali akamwambia, tumekuteua uwe khalifa wa Waislamu na ile khilafa irudi katika nyumba ya Mtume Muhammad kupitia we mkwewe, lakini kwa sharti uongoze kwa mwenendo wa Qur'an na Sunna na makhalifa waliopita Abubakar na Umar, usianze sera mpya, tumia katiba yao. Saina Ali akasema nitaongoza kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na nitajitahidi mwenyewe. Bwana ongoza kama hao, ambia hapana, wao walijitahidi na mimi munipe fursa ya kujitahidi, nitajitahidi, nitapata Qur'an na Sunna, lakini si mwendo wa Khalifa Abubakar na Umar, nitajitahidi. Kamsisitiza sana, ambia basi kama utaki tunampelekea khilafa nani? Uthman. Akamwambia mpelekee, msimamo wangu ndio huo. Alivyoelezwa sharti zile, Sayyidina Uthman akakubali, akatawadhishwa, akaenda kuwa khalifa. Sasa Abubakar hakukaa kwenye kiti cha Mtume, alikaa ngazi ya kwanza. Umar alipofika naye hakukaa alipokaa Abubakar, kakaa chini. Kwa hiyo tulitarajia Sayyidina Uthman akae ngazi ya mwisho, lakini yeye alipopanda kwenye mimbari moja kwa moja akaenda kukaa kwenye kiti cha Mtume Muhammad. Sasa hata Abubakar kapaogopa vipi? Kwa nia nzuri akasema kila anayekuja anakaa hapa anakaa hapa, mwisho watu watakaa nje mpaka barabarani kule. Sasa kuiondosha bora nikae pale pale. Huyu alitawala miaka 12. Miaka 6 ya mwanzo alitawala vizuri na ana umri mkubwa. Ile miaka 6 ya mwanzo ana umri miaka 90. Miaka 6 ya pili ndo miaka ilileta fitna nzito, na nitazitaja kwa kifupi. Fitna hizi alikuwa na washauri wabaya kidogo waliomzunguka, kina babake Marwani, kina mzee Hakam, ile Marwani ibn al-Hakam, mpaka Masri kukaa kuna gavana Masri, akawa amewekwa gavana wa Waislamu, afu akawa ni mlevi, mpaka salatul fajri akawasalisha Waislamu rakaa 4, sala ya alfajiri rakaa 2, akawasalisha rakaa 4. Kisha alipomaliza anageuka nyuma, ambia Waislamu, niongeze au zinatosha? Abdallah akasema la zadana Allah wa mthalika, Mungu asitupe watu kama wewe, raka zote hizi pombe ndo zilivyo hizi. Basi watu wakawa wanalalamika, Sayyidina Ali anamletea taarifa hii Sayyidina Uthmani, watu wanasema hivi. Mwisho kabisa ikabidi atoe watu 6 waende kumtoa yule gavana wa Masri. Miongoni mwa watu 6 ni mtoto wake Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq ambaye anaitwa Muhammad, anaitwa Abdullahi Muhammad ibn Abu Bakar, mtoto wake Muhammad. Yeye ndo akateuliwa kuwa gavana kule. Sasa wakati wanakwenda kundi la watu 6 lile mbele, wanaona kuna mtu amepanda farasi anatokea Madina. Wakana wasiwasi naye, wakamzuia. Kumtizama ni mfanyakazi au ni kijana wa ikulu kule kwa Sayyidina Uthman, na farasi aliopanda ni farasi wa khalifa, na si heshima. Kipando cha rais unapandaje wewe?
Wakamwambia unaenda wapi? Mimi naenda kwa gavana Masri. Ambia gavana ni huyu hapa Muhammad Abubakar sasa hivi. Lakini akawa anasisitiza, wakawa na wasiwasi naye, ikabidi wamsachi. Ile kumsachi mfukoni wakamkuta na barua imeandikwa kitu kibaya, alafu iko na muhuri wa Sayyidina Uthmani, inasema Muhammad Abubakar anakuja ili awe gavana wa Masri kukupindua. Sasa akija baada ya salamu tu kata kichwa chake. Alafu yuko waziri wake, baada ya salamu tu piga panga. Kisha yuko sijui naibu wake, baada ya salamu tu mnyonge. Yani kila mmoja akawa ameandikiwa adhabu yake. Wale wakasema sasa mbona inakuwa hivi? Si tumeambiwa twende, halafu huku nako tunaambiwa hivi. Ikabidi warudi na yule kijana mpaka kwa khalifa. Walivyorudi pale, wakamwambia khalifa, kijana wa nani? Wa kwangu. Mnyama wa kwangu. Hii saini ya nani? Mhuri wangu. Aloandika haya tutolee. Ambia wallahi simjui. Wakamwambia itazil Uthman, uzee umekupiga sasa, huwezi tena. Mwaka 12 huu jiuzuru. La hutaki kujiuzuru, tutolee aloandika ripoti ya masahaba wa mtume kuuawa, tumtoe shingo yake sasa hivi. Ambia mimi simjui. Wakamwambia sasa wewe unazungukwa na washauri wabaya mpaka wanaiba mihuri yako, wanatia saini watu wauliwe. Atazil. Ikabidi waizunguke nyumba ya khalifa kwa muda wa siku 40. Akawa hatoki hata kwenda kusali. Na wakakusudia kumuua Sayyidina Ali. Aliambiwa amemuua khalifa, na wakati Sayyidina Ali alikuwa akimwambia kila saa, Uthman, nataka nikuletee jeshi la Waislamu watoe hao wasikuue. Lakini yeye akasema naogopa damu za Waislamu kumwagika, Waislamu kwa Waislamu. Lakini aliiota ndoto ya kuuliwa. Alimuota Mtume Muhammad akimweleza utauliwa. Kina Sayyidina Talha na Zubair japo walisikia habari hii wako Madina kule, lakini walikuwa wamekaa kimya. Basi Hassan na Husaini wakawekwa magetini kwamba asipite mtu, lakini waliingia ndani watu kumuua Khalifa Uthman. Wanasema miongoni mwa watu walioingia ni yule Muhammad Abubakar. Alimvuta ndevu zake nyingi mpaka akapata uchungu, na akamwambia, babako Abubakar angekuwa hai usingepata fursa ya kunifanyia vitu kama hivi. Kwa kweli aliuliwa kwa kupasuliwa pasuliwa kichwa chake mpaka macho na nini akapasuka pasuka, alikufa kifo kibaya. Na Sayyidina Ali aliwapiga watoto wake, nimekuambieni mulinde, ambia kumbe watu walipita juu ya bati. Ukafanyika uchaguzi wa halali, Sayyidina Ali akafanywa kuwa kiongozi, sawa eh? Alivyofanywa kuwa kiongozi akawa kama system ya Magufuli aliyokuja nayo, akawa anatumbua wale viongozi waliokuwa wabaya na apiga chini, sawa eh? Akawa anaondoa. Kuna mtu mmoja anaitwa Muawiya bin Abu Sufyan. Watu ukiwataja Muawiya kila tabasamu, ni mtu mzuri tu, tusemeni inshallah. Sayyidina Muawiya ni gavana wa Syria, Sham. Kile kiti kakikalia sana, kakaa miaka 10 ya Sayyidina Umar, kisha miaka 12 ya Sayyidina Uthman. Sasa safari hii Sayyidina Ali katika watu wanaowapiga chini, naye akataka kumtoa. Muawiya akamwambia Ali, sio kunitoa mimi katika uongozi, hata kukutambua kwamba we ni khalifa mimi sikutambui, mpaka unitolee watu waliomuua khalifa ni wakina nani. Tolee watu hawa. Ukinitolea, kukaa kuna majibizano mengi ya barua. Kwanza nikubali mimi ni khalifa, afu nitawatoa. Na mimi nataka kulipiza kisasi ya damu ya ndugu yangu. Hakufaa kulipiza kisasi kwa sababu Sayyidina Uthman sio ndugu yake. Anayelipiza kisasi ni mtoto wake, jamaa yake. Sasa akamwambia basi mimi nitakupiga. Akamwambia sio utanipiga, tutapigana. Ikabidi Sayyidina Ali aandae jeshi kwa sababu yeye ndo Amir al-Mu'minin. Lakini kabla hajaenda Sayyidina Talha, unajua siasa ni mbaya jamanini, na fitna si nzuri.
Mtume asema fitnatun naima man aiqadhaha la'anahu Allah. Fitna ni kitu kilicholala, anayekiamsha Mungu anamlaani. Hata misikitini mwetu humu zisiamshwe fitna. Yani wewe ukiamsha fitna tu unalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafanyika siasa mbaya, ikachukuliwa vile vidole vya Sayyidina Uthmani na damu na jicho lake na kanzu yake iloroana zikawa zinapitishwa misikitini. Hey, Ali kamua khalifa. Khutba ya Ijumaa kama hapa, ufikiri unaonaje? Umekuja na kichwa cha shekhe hapa, afu khutba inaendelea, jamani kauliwa. Waislamu watakuwaje ufikiri? Wanaomba hiyo khutba iishe waingie kazini. Kaua kaua. Sasa kupitia zile kanzu kupita Madina na damu zake, na watu wanampenda khalifa, Saina Talha na Zubairi wakatoka na makundi makubwa kuja kumpiga Saina Ali kwamba kamuua khalifa, lakini hawakujua tena. Kuja wakaongezewa nguvu. Saida Aisha naye katoa kundi lake, naye ndo alikuwa na sauti. Vita hivi vilikuwa vinaitwa Aljamal, vita vya ngamia. Wakaenda katika vita vile, msafara mkubwa, kiongozi Saida Aisha. Wakapita kijiji kinaitwa Hauab. Kijiji kinaitwa Hauab. Walipofika Hauab, Mama Aisha akabwekewa na mbwa, na hii si heshima kwa waja wema. Akasema hapa wapi hapa alipobwegewa? Asema hapa ni Hauab. Asema basi nirudisheni, sitaki kupigana tena. Wakaambia kwa nini wewe, watu washaamua, watu wanamzuka wao. Asambia nilimsikia Mtume Muhammad siku moja aliniambia, alibashiri mambo makubwa Mtume. Asema mmoja kati ya wake zangu atakuja kuongozana na kundi ovu, kisha atapita kijiji cha Hauab, atabwekewa na mbwa. Kumbe alikuwa akinibashiri mimi. Sasa ili kundi lina maana gani hili? Sienti, sipindui kauli ya Mtume Muhammad. Lakini unajua tena, kwa mara ya kwanza zikaja kauli 40, wengine nasema kauli 70 za uongo zikaanzia pale. Watu wa sarfa wakaja, hapa sio Hauab, hapa ni Hauaba, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Mwisho kabisa walivyoona hataki kwenda wakamtisha, na yule ni mwanamke, wewe si hutaki kwenda, basi mwache Ali, sasa hivi anakuja na jeshi kukata shingo yako. Ikabidi aende tu, lakini katika kutafuta haki. Vikapiganwa vita vile, alishinda Saina Ali, lakini vilileta hasira, zilileta hasara. Walikuwepo tabiina wengi na masahaba wengi walikufa pale, masahaba 10,000 katika vita vile, 10,000 pamoja na tabiina waliondoka pale. Kisha baada ya hapo akaandaa jeshi jingine kwenda kumpiga Saina Muawiya. Vilipiganwa pahala panaitwa Siffin. Siffin ni pahala. Vile vita wakati vinapiganwa, ikaonekana Saina Ali anashinda, na Muawiya alikuwa na waziri wake anaitwa Saina Amr bin As. Saina Amr bin As, siku nitakuja kutoa hutuba yake, mashallah, ni kijana ambaye katika watu wa Maka ni kijana ana akili kubwa na ile kijana wa mjini, yani wa mjini ni Amr bin As. Huyu ndo alotumwaga Masri kule na Mtume Muhammad kwa mfalme wa kule, ambia slim taslam, slimu usalimike. Alikuwa huyu, alienda kwa Muqawqis. Ni mjanja kweli Saina Amr bin As, ana ujanja wa hali ya juu umwezi. Hata siku moja alienda kwa kiongozi mmoja, akamwambia kiongozi, nimetumwa mimi usilimu na watu wako. Kiongozi akamwambia, nisiposilimu ulipe kodi, nisipolipa kodi basi wewe na serikali yako tutakupigeni nyote, nimetumwa, mjumbe hauawi. Akaambia sawa, nenda tufikirie. Wakati anamwambia sawa, nenda tufikirie, yule kiongozi akakonyeza wale askari wake mlangoni hapo kwamba mpigeni panga la shingo muweni. Saina Amru mjanja akagundua akarudi akamwambia, lakini mfalme, haya nimeyaleta peke yangu kama kiongozi, kesho tulipanga tuje viongozi 10 tu yajadili. Mfalme akasema, sasa baada ya kumuua mmoja nitaua 10. Akaambia sawa, kesho ndio. Akakonyeza pale, mwacheni kwanza aende, kesho aje. Kwani kesho alikuja na viongozi 10, kaja na jeshi zima, kapiga pote.
Mwisho mfalme yuko mikononi, anamwambia ulijuaje ndugu yangu hadaa zangu? Akamwambia Mungu alinionyesha sisi Waislamu wewe. Akakata shingo yake. Mjanja sana. Sasa ilivyoonekana Sayyidina Ali anataka kushinda, yeye ndo waziri wa Amr bin As wa Abu Sufyan. Abu Sufyan akamfuata Amr akamwambia, jamaa anashinda huyu, anatupiga. Ali ni shujaa, kajipanga, tushakwisha, tunakufa. Sasa tunafanyaje? Akamwambia mimi nitakupa ujanja na tutashinda, lakini kwa sharti. Tukishinda, nitaishia hapo Tukishinda basi unifanye mimi gavana wa Masri mpaka kufa kwangu. Tunyanyue misaafu juu ya mikuki, yani chukue mkuki hivi afu tuweke misaafu juu hivi. Ndio nini? Hawa jamaa wakiona wataona sasa Waislamu hawataki kupigana, watakahukumiwe na Qur'an na Sunna. Sasa watasimamisha vita, na si kusimamisha vita, wenyewe watapingana. Wakishapingana tushawashinda. Kweli misahafu ikanyanyuliwa juu. Watu walivyoona misahafu, watu wa Sayyidina Ali asema jamani, kuwana Waislamu haipendezi, wenzetu wanataka suluhu kupitia Qur'an. Naona wamenyanyua misahafu, taka utetezi, tuna haki ya kuwadifai, tusimamisheni vita. Hata Sayyidina Ali mwenyewe msimamo wake kama kiongozi sema basi vita, msipende vita. Lakini katika kundi lake wengine anasema Amir al-Mu'minin sio, hao wameona tunashinda hawa. Hapa akisimamishi mpaka kieleweke, wameona tunashinda. Akasema simamisheni. Wewe hatusimamishi. Miongoni mwa watu ambao wamesema hatusimamishi vita, wakapigana mpaka akauawa ni Ammar bin Yasir. Huyu alikuwa upande wa Sayyidina Ali, akapigana mpaka akauliwa. Alivyouliwa, watoto wa Amr bin As ambaye ni Muhammad bin Amr na Abdullah bin Amr wakamwambia babao Amr bin As, baba, angalia tumemuua Ammar bin Yasir, angalia tumemuua. Akamwambia, asa kama tumemuua kwani ndo nini? Akamwambia, umeisahau hadithi ya Mtume wakati tunajenga msikiti wa Madina, watu wakati wanabeba matofali na mawe, Mtume akamwambia Amru, mwanangu, wenzio wanabeba jiwe moja moja, wewe unabeba mawili, utaweza? Kisha Mtume akatabashiri maneno asema, mtizamani Ammar, yad'u an-nasu ila alkhairi wa yad'uhu ila shar, anawaita watu kwenye kheri lakini wao wanamuita katika shari. Kisha Mtume akasema kwa sini ya tanfis, mwanangu, sayaktuluka fi'atun baghiya. Haya maneno ya Mtume, litakuja kukuua kundi ovu mno wewe. Ambia tizama, tumemuua jamaa. Amru akakosa raha na amani mpaka machozi yanamtoka. Akamfuata Abu Sufyan akamwambia, angalia watoto wamenikumbusha jambo zito sana mpaka nimeishiwa na nguvu bana. Kumbe hatupo kwenye haki, kumbe Ali yupo kwenye haki. Ukiyumba unapata dhambi japo si jambo la haki. Kwa hiyo nia zao wote ni kuweka Uislamu pazuri. Kwa hiyo wote radhiallahu ta'ala anhu. Na hata baada ya kuuliwa Sayyidina Ali, baadaye Sayyidina Muawiya alikuja kumzungumza vizuri sana Sayyidina Ali. Dhiraru bin Dhamra ndo alisimulia, asema dakhala Muawiya, sawa, alikuja Muawiya siku moja akamwambia sifli Aliya, hebu nielezee sifa za Ali. Ambia tuufini, nsamee. Ambia la ufika amma idh la budda. Akaanza kueleza kana wallahi tawila al-abra ghazira al-abra tawila al-fikra, akamsifu na mambo mengi. Yani huyo anayesifu ni Muawiya mpaka kalia, anamsifu Sayyidina Ali. La mwisho sasa, kuna baadhi ya watu wanasema aya msiyataje yafichwe. Utafichaje? Yameandikwa kwenye vitabu, na tusipoyasoma wenyewe kwa usahihi ndo pale wanapotukana sahaba wa Mtume Muhammad. Lakini hivi vita vyao ukivisoma vinakuongezea imani, kwa sababu vinakuonesha utabiri mzito wa Mtume Muhammad. So mambo yote Mtume aliyoyatabiri yametokea katika hivi vita. Mfano utabiri wa mwisho, vile vita ilifikia stage walisema tusimamishe, na kuvisimamisha kwake tuandikiane mkataba. Miongoni mwa mkataba Sayyidina Ali ana mwandishi wake akaanza kuandika min khalifati Rasulillah. Baada ya pale upande wa Abu Sufyani wakasema futa hiyo khalifati Rasulillah, futa, andika Ali bin Abi Talib, kwa sababu Ukiandika khalifa tungekuwa tunajua we ni khalifa Mtume, tusingekupinga, tunaogopa. Lakini we si khalifa, umejipa tu khalifa, futa hii. Sayyidina Ali akamwambia yule kijana wake, hebu futa hiyo khalifa, andika min Ali ibn Abi Talib. Yule kijana asema wallahi sifuti, we khalifa. Akamwambia basi nipe nifute mwenyewe, siwe na jazba kijana. Akamwambia futa Amir, lakini mimi siwezi kufuta eti we si khalifa. Wakati anafuta akacheka Sayyidina Ali. Akamwambia unacheka nini? Ambia wakati naandika mkataba wa sulhu Hudaibia niliandika mimi, nikaandika mimi Muhammadur Rasulullah. Mayahudi wakasema hebu haraka sana futa hiyo Rasulullah, futa. Mtume akaniambia futa, andika Muhammad Abdullah. Nikamwambia Mtume sifuti, we ni Rasulullah. Sasa Mtume hajui kusoma penye kuandikwa, ambia ha, nipe nioneshe hiyo rasuli kwa wapi nikwangue mwenyewe. Ambia futa hapa mpaka hapa, akafuta. Kisha Mtume anafuta akatabasamu akasema hili na wewe litakutokea Ali. Si unaona vinaongeza imani kiasi gani Mtume katabiri. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.